Nikashtukia watoto wa shule wanakuja wawili wanalia, na mfagio mkononi. Vipi bibi, Mele huko tunamwamsha amelala tu, amelala tu Mele, amefanyaje hatujui.
Hapa ni katika kijiji cha Mkula kilichopo kata ya Mkula, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu, eneo ambalo kumetokea tukio la vifo vya watoto watatu, wote wakiwa ni wa kike, ambao walikuwa katika makambi ya kanisa la Waadventista wa Sabato lililoko katika kijiji hiki cha Mkula.
Kwa hapa Mkula tumepata tukio kubwa sana kwa hawa watoto watatu ambao walipata matatizo hapo wakiwa pale kwenye makambi ya Wasabato. Ilikuwa ni siku ya ni juzi, ilikuwa ni tarehe 18 kitu kama hicho. Kwa hiyo tulipata mshtuko mkubwa kwamba tulipewa taarifa kwamba kuna wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wako pale wamepata matatizo wakiwa wametengeneza kama makambi ya Wasabato. Makambi yale walikuwa wamekusanyika, tuseme kwamba ni mkusanyiko.
Mashuhuda wa tukio hilo wameeleza kuwa chanzo cha vifo vya watoto hao ni jiko la mkaa ambalo waliliwasha kisha kuingia nalo ndani ya hema ambalo walikuwa wanalitumia kulala katika makambi hayo, ambapo wakiwa ndani walianza kupika uji, ndipo wakapitiwa na usingizi, ambapo hewa chafu iliyotokana na jiko hilo ndiyo iliyosababisha umauti wa watoto hao.
Tatizo ni kwamba walikuwa ndani ya tenti wakati mvua ile inanyesha. Sasa walipoona baridi wale watoto, ikabidi wawashe jiko la mkaa ili kusudi wakoroge uji. Kumbe hapo na wameshafunga kila kitu, ikabidi sasa wamezidiwa na hewa ya ukaa, wale watoto wakapoteza maisha.
Muda ule wa mvua na wakawa wanasikia baridi kali, waliwasha jiko la mkaa. Baada ya kuwasha jiko la mkaa, wakasema kwamba labda waweze kupata kuota moto na kukoroga uji waweze kunywa, lakini matarajio yao hayakuwa hivyo. Baada ya hapo, mmoja kati ya wanafunzi walikuwa wanne, mmoja akatoka anasema kwamba anaenda shuleni, anasoma shule ya msingi, akawacha wengine wakiwa mle ndani ya tenti wamejifungia. Sasa ile nahisi mimi kiujumla najua kwamba ni hewa tu, walikosa hewa.
Wale watoto wakapika uji, ukatokota uji. Kwa kuwa ni watoto wadogo waliweza kulala. Hasa walipolala hakujua kinachoendelea, kumbe mle lile tenti lilikuwa limefungwa. Tenti ilikuwa imefungwa, hewa haikuweza kuingia. Kwa uwezekano ile hewa iliweza kubana, atmosphere ikajaa hewa ya carbon dioxide, wale watoto wakazirai. Hapo zaka, mbona fulani tunamwamsha hataki kuamka? Hasa kwa kuwa wanawashika watu ambao wamezirai, wakasema ibidi watoe taarifa kwa wakubwa. Wakubwa wakasema sasa hii tatizo limeingia, ni tatizo kubwa, ilibidi waje wakubwa kuwachukua kupeleka hospitali. Watoto wakawa wamefariki dunia.
Global TV tumefika katika familia za marehemu hao na kuzungumza na wazazi pamoja na walezi wao, ambapo wameeleza namna ambavyo ilivyokuwa.
Siku hiyo kukakesha mvua, naamka tu mvua inaanza kunyesha. Nikashtukia watoto wa shule wanakuja wawili wanalia, na mfagio mkononi. Vipi bibi, Mele huko tunamwamsha amelala tu, amelala tu Mele, amefanyaje hatujui. Ikabidi mimi niamke niende mpaka wapi? Mpaka kanisani, nikakuta watu hamna, kumbe watoto wamepelekwa wapi? Wamepelekwa hospitali. Nikafuata kule kanisani, baada ya kufika pale getini nikakutana na watu wanalia. Ikabidi na mimi sasa waanze kunikumbatia wanakwaya wenzangu, tukawa tumekuja nao hapa hapa mpaka nyumbani. Matukio ya Mele yalikuwa hivyo, yalikuwa kambini.
Na mvua ilikuwa imenyesha nyesha, nikiwa humu ndani nimetulia. Baadaye nilifuatwa nikaambiwa kwamba binti, kuna hali ambayo imetokea sitafahamu, yuko mahututi. Nikauliza sababu nini, sema twende. Nikawa nimeondoka, nimeenda mpaka pale hospitalini, kweli nimekuta ile binti kweli amepoteza uhai.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.